Kote kunasifika, Uluyani kwetu watoto wameumbika, Uluyani ndo kifika umeshafika, utakutana watoto wa kila rika.
Hatimaye
My chocolate khalayi khange khangalesikho para wengene khano mulayi wang'ona ling'ina.
Watu wengi wanawafananisha, wanasema nyinyi ni mandugu. Sasa tunataka tuiweke wazi, are you brothers?
na mtu ananiitanga Mavain, badala aniite Starkid, ananiitanga Mavain.
Sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. So today is a very special interview, okay? Ni interview ambayo tumetembelea this place that you are coming through is museum, Kitale Museum, the biggest museum in Kenya. Sawa sawa. So make sure unakuja hapa hivi unaenjoy, unaona kila kitu. Sawa sawa. For the second time, wanafanya kazi kuntu sana, yani kazi kubwa. Western mzima and all over Kenya, they are trending. Ukiingia pale TikTok, their songs, they are doing an amazing. Alrighty, I'm introducing two artists, Mavain TZ and Starkid Boy. Karibu sana bro.
Thank you bro.
Tuanze na Mavain TZ, ni aje?
Poa sana ndugu yangu.
Uko aha. Starkid Boy.
Yes.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Aha. Leo tumeamua tuifanyie hapa hivi.
Nashukuru sana kwa kutualika tena mara nyingine.
Aha. Aha.
Yeah.
Aha. Na Mavain, wewe una feel aje kufanyiwa hapa interview ama how do you feel to be here?
Nasikia tu vizuri, unajua hapa museum hapa ndo ni kama nyumbani.
Aha.
Ukikua hapa kila mtu atajua tu uko Kitale, so nasikia na feel so proud.
Aha. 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 Aha.
Yep.
Aha. So Starkid, Mavain TZ.
Ewewe.
Wewe so introduction yenu, how do you introduce yourself? Like mtu akikuuliza wewe unaitwa nani ama wewe ni nani? How do you introduce yourself?
Ati Uluyani kwetu kote kunasifika, Uluyani kwetu watoto wameumbika, Uluyani ndo kifika umeshafika, utakutana watoto wa kila rika. Ah. Mavain hapa, mimi naitwa Mavain TZ, Mr.
Aha.
Ewewe.
Hatimaye chokoleti khalayi khange kang'alesye khupara wengene khano mulayi wang'ona ling'ina Kidi All Starkid Boy.
Aha. Kidi mwenyewe. I've seen you guys, you are doing an amazing job.
Yeah.
TikTok ni kila mahali ukiingia tu video ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka upatane na video ya Starkid ama ya Mavain TZ. Yeah. Ehe, ni kitu gani hicho kinawafanya nyinyi kukua consistent ama kustay kwa hii industry for long? Tuanze na wewe.
Unajua kuna wakati nafikanga kama msanii ni kama wakati wake inafika, yani unafanya kitu yenyewe inajipa tu, unapofanya kazi yenyewe inakubalika tu, watu wakifika mahali wanakukubali tu wewe mwenyewe.
Ehe.
Sasa karibu kila kazi venye unaendelea kukubalika, unaendelea kuthink out the box, unapata ile information mzuri yenye watu wataitaka. Sasa inakufanya unaendelea kukaa on the top charts.
Aha.
Yeah.
Starkid, ni as in kitu gani hicho okay, this question nakuja hivi.
Yeah.
Ni nani yule ambaye anakujanga na idea ya ngoma like both of you, ni nani yule ambaye anakujanga na idea ya ngoma aseme like this is the song na twende nalo, ama nyinyi wote mnafikiria kwa pamoja?
Idea tunakujanga nazo wote, huyu anaweza kuja na ingine, pia mimi nikuje na ingine, alafu tunaiweka pamoja na tunaunda kitu kubwa.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Aha. Show mmeitwa nyinyi wote wawili. Payment inakuanga aje sasa? Like mimi nataka tu Mavain TZ na Starkid Boy mkuje kwa show yangu. Payment, how do you negotiate?
Sitaki to answer that one.
Aha.
Kwa payment hapo unakuja inbox, tuna negotiate na wewe.
Aha.
Italingana tunaenda kuperform wapi ama tunaenda event gani ama ni wapi tunaenda, yani ni show.
Aha.
Tunakuja inbox, tunaiongea, tuwezi iongea kwa kamera.
Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Mistari zenyu nyinyi huandikaje? How do you write your lines, you know?
Unajua wakati tunataka kuandika ngoma, Sitaki disi yako na idea, ananipigia simu ananiambia bro, niko na idea, nataka nikuje tuandike ngoma. Unasikia vile nimesema?
Aha.
Niko na idea, nataka nikuje tuandike ngoma.
Nataka tuandike ngoma. Oh, wawili.
Yaani andikangi ngoma peke yake alafu mimi andike peke yangu alafu atuende tukutane studio? Hapana. Tunakutana sisi wote kwa pamoja, alafu tunaandika ngoma so that mahali penye nahisi sio hivyo venye inafaa ikuwe, nakwambia ingekuwa hivi ingekuwa poa, ananiambia hiyo iko sawa.
Aha.
Hivyo ndio sio uandika ngoma zetu.
Ehe. Okay. Watu wengi wanawafananisha, wanasema nyinyi ni mandugu. Sasa tunataka tuiweke wazi, are you brothers? Juu mtu anakuja anasema hao vijana wawili they are brothers.
Yeah, brothers.
Aha.
Ilikuja hivi wakati mamangu alinizaa na alinizaa na pia akazaa Mavain.
Aha. Aha. Aha.
Sasa mimi nikabaki Kwa baba yangu na Mavin akaenda na mama yake.
Oh, wow.
Sasa hivyo ndo inakuja, undugu inakuja hivyo.
Aha.
Yeah.
Aha. Nyi wote mmebarikiwa na kuimba vizuri. Mavin TZ akipewa mstari anapiga kupiga akiua. Starkid pia akipewa mstari anapiga kuua. Je, hii sauti zenyu kuna mtu labda anajionanga labda is better than the other one. Juu sasa hivi labda mtu akuja walinganishe who is better than the other one.
Starkid is better than me according to me, kwa sababu mkiniuliza okay, ni kama unaimba vizuri kuliko huyu jamaa, mimi nakwambianga hapana. Huyu jamaa mimi namkubali, anaimbanga vizuri kuniliko.
Unamkubali wewe? Na
Namkubali anaimba vizuri kuniliko pia.
huyu anaimba kukuliko?
Anapiga kazi safi sana. Ukisikia sauti anapiga, yani rhymes nini zinaenda poa sana.
Mshaikuwa kwa show na mtu akaconfuse, labda msichana alikuja akaomba namba akakuomba wewe na huyu akakutana na huyu, ama akaomba huyu na akakutana na wewe.
Wacha hivyo. Mimi kuna mtu ananiitanga Mavin badala aniite Starkid, ananiitanga Mavin.
We?
Sasa confusion ndio inakujianga hapo sasa.
Anakuita Mavin na wewe unaitikia.
Ananiita Mavin, hata sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa tu. Ananiita Mavin badala aniite Starkid.
Wewe ushaitwa nani Starkid?
Mara mingi hata kwa saizi tu nimetoka kukutana na kijana mwingine hapo juzi.
Ehe.
Siku nyingine tumeenda kushoot na wewe interview huko mahali.
Ehe.
Nilikutana na yeye akaniambia, Starkid. Sasa mimi sikutaka kujiambia mimi, sikutaka kumwambia mimi ni Mavin, mimi nikaitika tu nikamgotea, nikamhagi, kisha nikaja jamaa akaenda zake. Kisha nikaenda nikaambia ndugu yangu kuna jamaa akakutana naye leo akaniambia, Starkid.
Aha. Aha.
Hata sikumwambia jina yangu, nilikubali tu tuitane. Tena nimetoka kukutana na jamaa mwenyewe sasa hizi na nikikuja hapa.
We?
Yeah.
Ehe. Tumeona juzi mmetoa ngoma fulani inaitwa Icha, ngoma ambayo mmemshirikisha Damian Sanya. Na ni ngoma ambayo ndio haijafanya vizuri, lakini mimi nimeona mistari zake is very cool.
Yeah.
Unaweza tupa mistari zake za ngoma ya Icha?
Za hiyo ngoma. Ati busimebo khundise ndola ta, neumba mushiro sengona ta, na haliwe maisi manyata, moyo wangu dunda kama gita kwa ajili yako.
Aha.
Siwezi maliza, watu waende YouTube waifuatilie.
Waifuatilie.
Yeah.
Aha. Okay. Buyan. Aha.
Alafu kidogo point of correction.
Okay.
Hiyo ngoma umesema haijafanya vizuri lakini mistari iko sawa.
Aha. Ehe.
Hebu enda angalia saizi YouTube. Hiyo ngoma iko na siku 8 na iko na views 8,000.
Ehe. Ehe. Sijaona, ndio niko naenda kuiona. Sorry for that.
Enda angalia.
Sorry for that.
Enda angalia bado kule TikTok.
Ehe.
Enda angalia TikTok iko na challenge ngapi?
Ngoma ina hit TikTok.
Ehe.
Enda angalia TikTok iko na challenge ngapi?
Ehe.
Fika mpaka YouTube iko na views ngapi?
Okay, ni nani aliitisha Damian Sanya?
Kwa hii interview hapo mahali penye umesema hiyo ngoma ifanye vizuri, correct.
Okay.
Correct hapo mahali.
Cut. Producer.
Usikate. Tuendelee.
Usikate, correct.
Tutakata hapo hivyo.
Sema hapo mahali ngoma inasumbua.
Tutakata alafu ngoma inasumbua.
Si ati ngoma haifanyi vizuri.
Okay guys, ngoma yao inafanya vizuri.
Ngoma inasumbua bro.
It's doing an amazing job pale TikTok na pia YouTube.
Kwani nani hajasikia hii mistari TikTok?
Thank you.
Ati macho yangu yamemtazama, nikamwona
Nikamwona tunaendana,
Ehe.
kwenye moyo umekwa.
kwenye moyo umekwama, kiukweli mimi nampenda.
Wewe bado hujasikia?
Huyu hapa ndio shemeji yenu, acha nimtangaze leo nampenda.
Ehe. Ngoma inazungumzia shemeji.
Hapana.
Inazungumzia mpenzi, sio
Mpenzi.
Mpenzi.
Ehe.
Yeah.
shemeji, mpenzi.
Mpenzi akuja afanye nini?
Nimesema huyu hapa ndio shemeji yenu, kumaanisha ni mpenzi wangu.
Okay.
Wacha leo nimtangaze kuwa nampenda.
Aha.
Yeah.
Okay. Aha. Mmesikia, it is doing an amazing job. Na before that wamefanya ngoma zingine nyingi. Mmefanya collab ngapi nyinyi wawili mkiwa pamoja? Tuanze na wewe Starkid.
Mingi. Kolabo sijui ni kama ni mingi, siwezi count, lakini niki approximate zinafika 10 kwenda mbele.
Aha. Aha.
Yeah.
Mavin TZ, hii brand yenyu ama hii dual artist, do you plan to extend it?
Yeah.
Labda mtu akuje muongeze, labda mkoa watatu, wanne, watano.
Kuna jamaa mwingine juzi aliniuliza hiyo swali akaniambia, bro, unafeel aje kama mkiniongeza kwenye collab yenu?
Aha.
Lakini mimi nilimjibu tu kuwa tumejaa.
Mmejana mna wawili, hii gari yenyu ya watu wawili ni private.
Nilimwambia tu hivyo kuwa tumejaa.
Aha. Aha.
Ya, hivyo tu wawili.
Aha.
Unajua wapishi wengi tunaweza tukaribu mjui. Sasa huyu jamaa hapa. Lakini nikimwambia unajua huyu kwanza mimi anipingangi, kishasema ameshasema.
Ehe.
Nikimwambia tu bro tufanye hivi na hivi, imeisha.
Aha.
Akisema imeisha hivyo. Yaani venye anasema bora nikubali imeisha hiyo.
Ehe.
Yeah.
Mmeenda kwa mfano ya ka function ama is a party na mmeambiwa muitishe chakula. Do you always mnaitisha the same ama mtu anaitisha kivyake?
Mimi napenda chapati sana.
Sana.
Mimi napenda chapati.
Starkid.
Hata mimi napenda chapati sana.
So mnakula vitu yote the same?
Napenda, yani siku haiwezi isha kabla sijakula chapati.
Aha.
Labda niko busy tu na vitu zangu tu ndo nisahau leo inafaa nikule chapati, lakini nikikumbuka tena inafaa nikule chapati, basi nakimbia mbio naenda kula chapati.
So nyinyi wote mnakula chapati.
Mimi napenda chapati.
What common thing do you, vitu gani common ambayo mnafanya pamoja ama mnapenda yenye huyu akipenda huyu anapenda?
Tunapenda chapati, tunapenda kuvaa nguo zinafanana, tunapenda kushuka style moja, unaona?
Ehe. Wow. Ehe. Ehe. Ehe.
Tunapenda kufanya vitu zetu mingi sana kwa pamoja.
Napenda muziki.
Tunapenda muziki.
Ehe. Wewe unapenda muziki?
Tunapenda muziki sisi. Hey, vibe brother.
Hawa watu ni kama everything is same, guys.
Mimi nauliza hapo anaweza kula chapati ngapi hivi?
Producer anaweza kula chapati ngapi?
Chapati italingana na venye nitashiba.
Ehe.
Nikikula tano nihisi sijashiba bado nitaongeza tu.
Ehe. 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 Ni vitu gani hivyo ambavyo vipendi wewe kwa msichana ambaye unampenda?
Kwa msichana ambaye simpendi.
Unampenda.
Kwa msichana ambaye nampenda vitu zenye sipendi. Brother, unajua mimi nakuanga short tempered. Sasa mimi sipendi kulalamikiwa kila saa, yani ulinilalamikia jana. Haya, hata bado sija plan ku correct the same thing ulinilalamikia jana, unalalamikia tena leo. Kesho unanipigia simu unaongea the same thing. Unajua mimi kitu nitafanya ndanyamaza kwanza, wewe umalize kuongea. Naweza nikanyamaza hata wiki 3, sidai kuongelesha.
We?
Tukikutana kwa barabara na kusalimia tuko sawa, nikifika kwa nyumba kupiga simu sishiki.
Aha. Aha. Vitu gani hivi ambavyo unapenda uvipendi kwa msichana ambaye unapenda?
Mi sipendi kuongea sana na msichana ambaye napenda.
Aha.
Tukiongea sana tunaongea nini?
So these guys, they are doing the same thing. Wow, that's interesting. Will you plan to do a collaboration with a Luo artist?
Sana.
Uh-huh.
Sana tuko na hiyo nia ya taking the Luhya music to the next level. What does it mean, taking the Luhya music to the next level? Collaborating, yani kutumia ile beat ama aina ya Kiluhya ya kuimba, alafu tuambie msanii wa Kiluhya akuje na kinini Kiluhya yake aweke ndani ya hiyo beat.
Aha.
Yeah.
Ni msanii mgani Luo land ama kutoka Luo ambayo you wish ama ungetamani kufanya naye collab?
Mara tukipewa Prince Indah bado tutafanya kolabo.
Mwana wa Nyola.
Tukipewa Wanyola huyo nini anaitwa aje huyu jamaa?
Obina.
Obina.
Aha.
Obina, bado tutafanya kazi.
Aha.
Tukipewa Papati Elisha Toto wote bado tutafanya kazi.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Okay. Niko na hii swali sasa. Mmepewa chance, what is the question? Mmepewa chance nyinyi wawili kuperform in the Luo land. Na mmejua huko labda kuna Wajaluo wengi ama kuna watu wengi sana Wajaluo ambao wasikii Kiluhya. Which song will you perform?
Hata Buyanzi imeandikwa na Kiluhya na Kiswahili. Bado tukiperform bado hao wataielewa bado.
Aha. Aha. Very perfect.
Yeah.
Ni track gani ambayo you think like is the best of all?
Buyanzi.
Ehe.
Kwa sababu mara yangu ya kwanza mimi na perform Buyanzi, kwangu mimi ilikuwa inafeel kama haina ile nguvu.
Ehe.
Lakini the moment na perform walikuwa wanasemanga rudia hiyo nyimbo, perform tena. Yani nisiperform nyimbo nyingine, nasema rudia hiyo nyimbo. So mimi na feeling kama iko na hiyo, iko na power. Yeah.
Ni msanii yupi Kenya ambayo you feel like ako under nini, underrated? Yes, he is doing an amazing job but ako underrated. Kazi zake hazijawekwa juu.
Nasema ni nani huyu?
Aha.
Nasema B Classic.
Aha.
Yeah.
Big Classic.
Yeah.
Aha. Aha. Willy Paul ama Simba Diamond Dangote?
We zombie. Haujui.
I knew that. Willy Paul ama Dangote?
Dangote bro.
Guys, mimi nahoji watu same, huyu na huyu ni mtu mmoja.
Simba.
Juu everyone is saying the same thing that I'm asking. Alrighty. So make sure that you go there, mna subscribe, mna support each other. Watu wanakupataje?
YouTube Mavain TZ, TikTok Mavain TZ, Instagram Mavain TZ, Facebook Mavain TZ.
Ehe. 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 Ehe.
Alafu kuanzia wiki kesho kwenye social media platform zote, mahali popote, Audiomack, iTunes, sijui wapi, yani kila Boomplay, kila place yoyote, search tu Mavain TZ, itakuwa huko.
Ehe. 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 Ehe.
TikTok Starkid Boy. Kidi.
Ehe.
Facebook Kidi Kidi.
Ehe. Ehe.
Haya, YouTube Starkid Boy.
Ehe. Starkid Boy.
Instagram Starkid Boy. Hizo zote zimebaki zote Starkid Boy.